Najua unanipenda, lakini katika maisha yangu niliwahi kumpenda mwanaume mmoja tu, na ndo anayeishi katika moyo wangu. Najua maumivu ambayo unapitia. Sikupenda kukwambia haya kwa sababu maumivu ya mapenzi mwenyewe nayajua. Ukaribu wako unanipa maumivu makali sana. Sitamani ukaribu na wewe kwa sababu maumivu unayoyapitia hata mimi napitia hayo hayo. Kombo, kama kweli unanipenda na unanihitaji, basi kaa mbali na mimi, jitenge.
Umeongea maneno mengi sana, lakini masikio yangu yametega kusikia neno moja tu kutoka kwako, neno nakupenda Kombo.
Unajua unateseka vipi kuhusu mimi? Kwa sababu sijawahi kukupenda. Kwenye moyo wangu haupo. Moyo wangu una nafasi moja tu, na si wewe.
Kwa nini unaruhusu moyo wangu utawaliwe na majonzi? Kwa nini unaruhusu moyo wangu utawaliwe na majonzi na sio furaha itawale moyo wangu? Na kwa nini unaruhusu paji la uso wangu litoke na machozi?
Macho huona, mwili utamani, nafsi huhisi, ila moyo hupenda. Nina moyo mmoja tu, na moyo huo unampenda mwanaume mmoja tu, Kombo. Nasikitika kusema sikupendi, sikutaki.
Sema chochote kile au niambie nifanye kitu chochote kwa mtu yoyote hapa kijijini, lakini sio mimi kukusahau wewe, sio mimi kukaa mbali na wewe Mariam. Kupenda, kupenda.
Nitakudanganya, nitakudanganya kwa sababu hauna nafasi katika moyo wangu.
Natamani jana ingekuwa leo, ili nafasi uliotumia kumweka huyu mwanaume ingekuwa ya kwangu. Na kinachoniuma zaidi, uliyempenda wewe hana hisia na wewe. Mariam, naomba uamini kama nakupenda. Nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Mariam, pokea hisia zangu. Jiwe langu la upendo nimelirusha kwako. Naomba usilikwepe Mariam, lidake. Nakupenda. Wewe ndio tulizo la moyo wangu. Wewe ndio faraja ya moyo wangu. Unaposema unihitaji, unitaki, kosa langu nini? Nimekukosea nini? Au mimi sistahili kupendwa? Sina haki ya kupendwa? Mariam, usinifanyie hivyo. Sijawahi kukaa kulia kisa mapenzi, ila wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio umefanya taswira paji langu la uso linatoa machozi. Furaha yangu si kitu bila ya wewe. Amani yangu si kitu bila ya wewe Mariam. Mwanaume gani anaweza kulia mbele ya mwanamke kisa mapenzi? Mimi ni dhaifu kwako. Mimi ni mtumwa wa penzi lako mamu. Kwa nini unakataa? Kwa nini unazitesa hisia zangu? Mwilini mwangu kuna damu nyekundu ambayo imesheheni upendo wako. Inamaanisha kwamba upendo wangu huwezi kusimama mpaka pale nitakapokufa, na siwezi kukusahau mpaka naingia kaburini. Kuthibitisha hilo, nipo tayari kuitoa damu yangu kukuonyesha upendo uliopo ndani ya moyo wangu. Nakupenda. Ili uamini kiasi gani nakupenda.
Usifanye hivyo.
Huu ni upendo uliopo ndani ya moyo wangu. Wewe ndo faraja ya moyo wangu. Kwa nini unatesa hisia zangu?
Kombo, utafanya kila kitu kuhatarisha maisha yako, lakini huwezi kuushawishi moyo wangu kukupenda wewe. Hisia zangu haziko kwako Kombo, sikupendi. Hisia za kweli ndizo zinazoelezea uhalisia wa mtu. Tetea penzi lako nami nitetee penzi langu, muda utaongea.
Kupenda wewe Tami. Unataka nifanyeje ili ujue kama nakupenda? Tami, mimi nakupenda sana. Hakuna mwanakijiji yoyote anayekupenda zaidi ya mimi Tami. Naomba usiniache. Naomba unikubalie Tami. Wewe ndo furaha ya moyo wangu. Sina mwanamke ninayempenda zaidi yako wewe Tami. Eh? Jaribu kuwa mwelewa.
Hata mimi mbona nakupenda.
Tami, hivi unaongea ukimaanisha au unanienjoy tu ili muda uende?
Jamani, nimekwambia nakupenda au unataka niseme nakupenda niandike na maandishi hapa jamani eh, nampenda, nampenda Manywele, nampenda. Nimekwambia nakupenda.
Tami, ninapokuona moyo wangu huwa unafarijika sana. Na tabasamu lako ndio furaha ya moyo wangu. Kumbuka Tami, nakupenda na nakupenda zaidi ya sana. Naomba unielewe Tami. Usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Kama imeisha utamu.
Hapana Tami, bigiji haiwezi kuisha utamu hata siku moja. Nakupenda sana tena sana na zaidi ya sana. Eh? Tami. Unataka nikupiga hadi magoti Tami?
Eh?
Eh?
Unataka anze kuswali sasa?
Sio kuswali Tami. Kumbuka nakupenda. Wewe ni mti wenye matunda mazuri. Kila mwanaume aliye kamili anahitaji kuyatungua matunda. Jaribu kuzielewa hisia zangu. Usipende kunitesa kama mateso aliyopata Bwana Yesu Kristo. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Kumbuka mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Unaponitesa naumia. Kumbuka mimi naye na moyo. Eh? Tami. Sasa unanifanyia hivyo lakini mimi nimekuomba tu twende tukaongelee nyumbani hapa. Sio vizuri kuongelea hapa kwako. Eh? Tami.
Mahabuba. Oni mama we.
Nilikumisi.
Kweli.
Yaani ungechelewa kidogo tu ningekufuata.
Tami. Tami.
Na hapa nakupenda.
Jinyonge.
Mbona umechelewa sana mpenzi wangu? Nimekaa kimoyo changu kinadunda dutiti. Huyu atakuwa wapi? Atakuwa wapi?
Kweli.
Maana chakula nimepika mpaka kimepoa.
Kumbe rangi yako vizuri sana. Napenda.
Kama wewe napenda videvu vyako, mimi na rangi mbili kama nyange nyange.
Kao.
Sasa tukaongeze familia.
Come on.
Tami. Eh? Tami. Tami. Mbona unakuwa hivyo lakini? Tami. Kuna watu sio wajangalia. Tami.
Manywele, kwani una nini?
Kwani unataka nini? Inakuhusu nini?
Kumbuka machozi ni ishara ya maneno ambayo moyo hauwezi kuongea. Nikitazama macho yako, naona unabubujikwa na machozi mazito. Natamani unipe nafasi hata mara moja tu niweze kuyafuta, na imani utanikataza.
Kwani unanifuatafuata lakini? Katika kijiji hiki hamna wanaume zaidi yangu mimi?
Wewe ni mwanaume niliyetokea kukupenda kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Sijawahi kumpenda mwanaume yoyote katika moyo wangu. Tambua una thamani kubwa katika moyo wangu Manywele.
Lakini roho yangu inaniuma kuona unaninyanyapaa na kutokujali hisia zangu. Manywele, nimekukosea nini? Tambua nakupenda.
Wanaume kibao katika kijiji. Kuna Isa, kuna Kipapu, kuna Davidi, kuna Kipalamoto. Mbona wanaume wengi lakini mimi sikutaki mama we. Kwa nini? Mbona unajishobokesha kwangu?
Wanaume wako wengi sana, wazuri, weupe, weusi, wanene na wenye miili mizuri, lakini
Nakwambia sikutaki. Elewa neno sikutaki mamu. Eh?
usiseme hivyo.
Afu wewe. Unavyoongea mpaka unishike. Kwa nini ukiongea mimi sikusikilizi hapo?
Mapenzi yameumbwa ili tuyatumikie, na ndio maana niko hapa kuyatumikia mapenzi. Sitaki kuruhusu mapenzi yanitumikie mimi, ila mimi ndo natakiwa kuyatumikia mapenzi. Moyo ni ficho la siri, na ndio maana kikawekwa kiungo pekee kilichofichwa ndani ya mwili. Naomba nikabidhi moyo wako japo kidogo tu, ujue nini namaanisha. Manywele,
Nimesema sikutaki mama. Afu unanipotezea muda jua. Kwanza nenda nitakujibu baadaye.
siwezi kuondoka Manywele. Najua maumivu yako na siwezi kukuacha katika hali hii Manywele.
Nisikilize. Wewe kwa nini unakuwa sio mwelewa? Nimekwambia hivi, mimi Manywele, we mama, si ndio hivyo? Sasa nasema hivi kwa herufi kubwa na naongea nikimaanisha kuwa mimi sikupendi, sikutaki, sikuhitaji.
Usiseme hivyo
Kwa nini? Mbona uko king'ang'anizi? Bwana nenda bwana.
Manywele.
Nitakupiga guru.
Najua Manywele anakupenda sana na mimi pia nampenda. Naomba uje umwambie Manywele kuwa nampenda sana. Nenda kawa wewe akakusikiliza, maana wewe ndo anayekupenda. Tami, nakuomba kama mwanamke mwenzangu, nadhani maumivu ya mapenzi unayajua. Laiti ungejua nayoyapitia, wala usingeniguna hivyo Tami. Nakuomba uje umwambie hivyo Manywele.
Umemaliza? Nahitaji kukujibu.
Tami, sijaja kama hivyo ambavyo wewe umehisi nimekuja. Nilichokuwa nakuomba ni hiki tu, umwelezee Manywele hisia zangu kwake.
Naomba nikujibu kama ifuatavyo. Huyo mtu unayemzungumzia wewe, sijui Manywele, sijui minywele, sijui mitakataka gani, sina mahusiano naye, sijawahi kufikiria kama nitaweza kuwa naye. Kwanza hana hata hadhi ya kuongozana na mimi, yaani hana hata hadhi ya kufua nguo yangu ninayovaa. Upo?
Tami, maneno yako yananipa simanzi sana pale ambapo unakisema kitu ambacho nikipendacho. Tami, kumbuka Manywele nampenda sana, na unavomsema vibaya sawa sawa kama unanijoki mimi na kunisema pia. Nakuheshimu dada yangu, na ndio maana nimeacha kazi zangu, nimetoka nyumbani kuja kukuomba hiki. Jaribu kuheshimu hisia zangu kama mwanamke mwenzangu.
Mi ndio Tami, mtoto wa mzee Ngova, umeelewa eh? Huyo mtu unayemzungumzia wewe sijawahi kufikiria kama nitakuwa naye, na kwanza simpendi. Yaani ulivyotamka tu kwamba Manywele Manywele, yani hapa nimeanza kuhisi yani kipolo changu cha ubwabwa nilichokula kile kinataka kupanda. Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye uwanja huu kuniambia habari za sukule lile. Wewe jitu midevu imechachama kama vile fagio la chelewa. Eh? La nini lenyewe lile? Na kwenye midevu yake kweli hakuna chao kweli mule?
Tami, usiseme hivyo. Kumbuka ukimsema yeye unanisema mimi. Mimi sijatumwa. Ni hisia zangu tu kwake ndo maana zimenileta kwako. Naomba unisaidie kama mwanamke mwenzangu. Naomba. Kwenye kinywa cha Manywele umetawala wewe. Na ndio maana moja kwa moja nikakufesi wewe Tami. Kwa sababu najua ukiongea na Manywele hatakuelewa. Yaani wewe chochote utakachoongea Manywele hawezi kupinga. Tami, naomba nisaidie. Kama kweli wewe hauna nia naye, mimi nampenda.
Nimeshakwambia. Yule mtu unayemzungumzia wewe Manywele, sina haja naye na simpendi na sijawahi kuwaza kama mimi nitakaa naye faragha. Yaani kwanza ana hata hadhi ya kunishika mkono wangu. Sasa basi, kama kakutuma, kama kakuagiza, Mwambie hiki ni kisiki cha mpingo. Akichimbwi kwa shoka wala kwa jembe, labda uite greda lije likuchimbua. Sasa basi unaweza ukaondoka. Njia ulikokuja nayo unaweza kutoka nayo. Ukiona njia ile na msongamano wa watu, geuzia njia hii.
Upendo huja siku moja, na mimi ndo nilipoanza kumpenda Manywele siku moja. Toka nimpende Manywele, hakuna mwanaume yoyote aliyeweza kuiteka hisia zangu. Ni Manywele peke yake. Tami, nakuomba unisaidie.
Nenda bwana wewe, usiniharibie hali ya hewa mimi. Sasa hivi nishaanza kuchefuka chefuka hapa kunitajia hilo jina lenyewe. Jina gumu. Nasema mavianzi. Haya. Nenda. Ha, mtoto mdogo unakimbilia eda. Sasa wewe yule kweli makamo yako yule wewe mtoto wewe, mwangalie kwanza. Utazeeka kabla hata wakati wako. Yaani uzee wake akale na nani huko? Ujana wake akale na nani uzee amalizie kwako? Hem, jiangalie bwana, tafutaga watu wa maana. Huyo naye sio mtu huyo. Mtoto mzuri unajifubaisha. Lile sukule lile dali limetumwa labda lipeleke roho yako kuzimu. Ha.
Kwa nini umekuwa ni mtu wa kutesa hisia zangu Manywele? Nakupenda. Jaribu kunielewa basi hata mara moja Manywele. Manywele.
Mariam, unajua kiasi gani nakupenda?
Kelele! Manywele.
Mimi naona nyinyi hamna hata akili. Yaani mna mambo ya kitoto tu. Haya mambo wanafanyaga wa Kifilipino huku, wa China huku, wa Japani, wa Korea. Wanafanya mambo ya kitoto kama haya. Hivi wewe Mariam, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unamtesa sana mwenzako? Huyu mwenzako Kombo mbona anakupenda sana kwa dhati? Kwa nini unashindwa kumuelewa mtoto wa watu? Wewe unanipenda mimi nitakupa nini?
Tambua hisia zangu ziko kwako Manywele. Mimi sijawahi kumpenda Kombo hata mara moja. Moyo wangu uko kwako Manywele, nielewe mwenzio.
Mariam, natambua kiasi gani nakupenda Mariam. Kwa nini unanifanyia hivi?
Kombo, sijawahi kukupenda katika maisha yangu na naomba uniache, sikupendi.
Mpende Kombo huyu. Mkubalie mtoto wa watu anaangalia anavyopiga magoti. Kwanza nyinyi mnaendana nyinyi. Nyinyi mnaendana vizuri, Kombo na wewe mnaendana vizuri. Sasa wewe Mariam unanipenda au unanipenda ndevu? Unaona ndevu zangu nzuri, si ndio? Sasa hizi ndevu hizi umeona? Kote zile na fyoka zote zinatoa zote. Alafu tuone wewe utanipendea nini?
Kombo ananipenda lakini mimi simpendi na simuhitaji katika maisha yangu. Mimi nakupenda wewe tu Manywele.
Wewe unanipenda nini? Alafu wewe mbona uendani na mimi?
Kaka,
Wewe unaendana na Kombo. Kombo mnaendana vizuri, hata mkizaa mtoto inakuwa vizuri.
mwambie
Sasa wewe, mimi nimekula chumvi muda mrefu. Sasa wewe mimi nitakupeleka wapi? Wewe si kama mtoto wangu wewe. Alafu mimi na wewe tunalala kitanda kimoja. Mimi si ndio naonekana chizi? Mpumbavu nini? Mpende mzako huyu, Kombo huyu.
Mariam,
Huyu mwanamke gani king'ang'anizi?
hisia huambatana na mapenzi Mariam. Hisia zangu zipo kwako, mapenzi yangu yapo kwako Mariam. Kwa nini unanitesa?
Unataka nini kwangu? Nimekuambia niache na sitaki uniharibie katika mipango yangu.
Kwani mimi sistahili kupendwa?
Manywele, nakupenda wewe mwenzio.
Sasa nyinyi mnajifanya nyinyi mna mapenzi ya Kifilipino ya kulalamika lalamika, eh? Si ndio hivyo? Au nyinyi mnanichekesha? Ndio maana niliwaambia nyinyi mna mapenzi ya kitoto. Eh? Haya mapenzi ya kitoto sana ya enzi hizo, yani kusema kimama mama ndio nyinyi hapa nyinyi.
Nielewe basi hata kidogo. Tambua hisia zangu ziko kwako
Mariam, niangalie basi hata kidogo.
Manywele. Nielewe basi mwenzio.
Hapo nyinyi mnachekesha, eh? Hebu angalia. Angalia machozi yako. Eh? Sasa unavolia ili mimi nikusaidie nini?
Manywele, hii ni ishara kuwa nakupenda.
Kwa hiyo ukilia tu wewe, hivi nani aliyekwambia mapenzi yanalazimishwa? Nilikuwa mpende Kombo, mimi nitakupeleka wewe kama mtoto wangu wa tatu wewe. Eh, mna mapenzi ya kitoto, sisi wenzenu mapenzi yetu mazuri, tukikutana na mpenzi wake inakuwa, lakini nyinyi bado mna mapenzi ya kitoto nyinyi. Eh? Kombo, nakuomba rafiki yangu, wewe kama mdogo wangu na mimi kama mtoto wangu kabisa, Yaani alingani kuwa na mimi. Hebu jaribu kuongea naye vizuri.
Kipi nifanye ili uamini kama nakupenda?
Nikwambie mara ngapi kuwa sikutaki?
Mimi nakupenda Mariamu.
Shida yako nini katika maisha yangu? Manywele, nakupenda mwenzio.
Mariamu, tamu ya usingizi ni ndoto, na tamu ya ndoto ni muote yule umpendaye. Nakupenda Mariamu, wewe ndio ndoto yangu. Kwa nini unataka uikate ndoto yangu Mariamu? Nakupenda,
Nikwambie mara ngapi sikupendi? Sikupendi, sikuhitaji na sikutaki katika maisha yangu. Moyo wangu hata siku moja hujawahi kukupenda wewe wala kukufikiria. Naomba niache.
siwezi kukuacha Mariamu.
Mamu, nimekwambia hivi, mimi sikutaki, sikuhitaji. Naomba uniache. Babu.
Manywele, Manywele.
Unasemaje? Eh? Unamwita nani Manywele? Nani unamwita Manywele?
Asante kwa msaada wako. Kwa mapenzi yako unaona uko sahihi, lakini kwa mapenzi yangu umenikosea sana.
Yeye aliyenifanyia hiki ndio yuko sahihi. Sikia nikwambie kitu kizuri ambacho nahisi haukifahamu. Mapenzi ni mfano wa ua ambayo popote pale uchanua, na hasa likigundua hapa kuna mbolea ustawi vizuri. Lakini pia mwenye mapenzi haoni, ingawa macho anayo. Yani namfananisha na mfano wa nazi, ina macho matatu lakini haioni. Lakini vile vile moyo wa mtu ni mfano wa meli.
Tami, hebu jaribu kumuelewa mpenzi wangu. Nakupenda.
Usiniite mpenzi wako. Lini na mimi tumekuwa wapenzi? Koma.
Sasa ndio hivyo ndio nakufuata na kuelekeza elekeza. Sasa ndio mpenzi wangu. Kwa kuna matatizo. Au nataka paka nikupige magoti Tami. Nakupenda Tami. Hebu jaribu kunielewa. Wewe.
Nikwambie mara ngapi sikutaki baba wewe? Mimi sikutaki, sikuhitaji na wala sijawahi kufikiria kama nitakuwa na wewe. Nielewe basi, mwanaume mbaya kama ramani sijui ya Afrika Kusini. Alafu bado tu unaendelea kuning'ang'ania. Mimi sikutaki jamani. Angalia miguu yake ilivyompauka kapu hadi wa Mbagala. Jamani sikupendi. Hey!
Wewe. Hebu niache wewe. Alafu ukinigombanisha mimi, ukinigombanisha utanitambua.
Niangalie na mimi.
Wewe mpumbavu eh? Eh? Wewe mimi nabembeleza unaniona mpaka napiga magoti afu unanishika. Alafu wewe nisikilize nikwambie. Ole wako. Ole wako Tami asinikubalie. Nitakuumia. Hebu nitakupiga. Pumbavu wewe Tami. Nakupenda, eh? Hebu jaribu kunielewa.
Manywele. Mimi sikupendi jamani.
Afu wewe alafu wewe unajua usinisumbue. Usinisumbue. Bana, achana naye wewe mtoto tu huyo.
Mwangalie mimacho kake kwadu, mishevu kabundili.
Manywele.
Sikupendi, sikuhitaji jamani. Hey, majirani njoni muone mtu ananing'ang'ania mimi simtaki.
Manywele, jaribu kunielewa na mimi.
Alafu wewe. Ndakupa Pepsi. Ndakupiga kipepsi. Alafu kukaa nyuma huku ndakujambia. Tena ndakujambia, unajua jana mkula mboga gani? Unajua jana mkula mboga gani? Pumbavu wewe. Bana.
Manywele, hakuna baya lolote utakalonifanyia mimi nitaona baya Manywele. Wewe fanya tu kama umeamua kunifanyia.
Ili ndakupiga kipepsi. Ndakupiga kipepsi, nakwambia hivi, niache. Unaona kabisa mimi napiga magoti, unajua naongea na mpenzi wangu afu unanisumbua sumbua.
Mimi sio mpenzi wako, koma. Umesikia eh? Usiniharibie siku. Nimeanza siku yangu nzuri. Nimeanza kwa utulivu. Mwenyewe umenikuta na furaha na bashasha. Unataka kuniharibia siku yangu eh? Si ndio eh? Sasa nisikilize kwa makini hiki ninachokuambia. Na hesabu mpaka 3 nisikuone katika uwanja huu. Huu mdomo wako huu kama chuchunge na ili pua lako refu kama filimbi ya wagogo. Sikutaki. Alafu sitaki mazoea, usinijue sana. Usitake tufanane sura. Ushanifahamu eh?
Manywele.
Ushanifahamu?
Hivi wewe mwanaume gani unaning'ang'ania mimi, unaning'ang'ana kama luba?
Na niache bwana. Naangalia mimi navuumia hapa. Eh? Naumia nabembeleza kwa mpenzi wangu. Wewe unanisumbua sumbua. Stand. Tena naye bwana.
Mpenzi wako nani? Eh? Mwangalie shingo kabla kiaguta. Sikupendi wewe, mimi sikuhitaji. Kwa nini unaning'ang'aniza?
Baki na mimi tu. Mtu kashakwambia hakutaki, kwani unachong'ang'ania nini?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Wewe mapenzi yetu tena yanakuhusu nini? Hebu kwanza zako sikupendi hapa. Nisamehe bwana.
Sasa nisikilize.
Sabi.
Naomba utoke. Naomba utoke kwenye uwanja wangu. Usitibue mashetani yangu, nitakunyonya damu sasa hivi. Toka! Aya.
Umeumia?
Toka!
Manywele.
Bwana nimeumia kuhusu nini bwana? Nani kukwambia nimeumia? Wewe mpumbavu nini? Mimi nimeumia? Niachie kwanza. Afu wewe, nikwambia mimi sijaumia. Na kwambia kofi la mpenzi inaumiza. Mimi kwanza sijaumia, hapa nimeshika tu.
Lakini
Wewe niachie wewe. Nani kukwambia kofi la mpenzi linauma?
pole.
Unaumwa nini? Afu wewe, nakwambia hivi, kuanzia na leo sipendi unifuate fate. Mimi sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Kwani unanisumbua? Mshenzi wewe. Unanifuata fuata, unanifuata fuata nini?
Nimekuja kwako Manywele. Kwa nini umekuwa mtu wa kutokuheshimu hisia zangu Manywele? Nakupenda. Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Jaribu kunielewa. Hivi huoni usumbufu kila siku unakuja neno moja tu Manywele. Mungu aliumba jua kuangazia mchana na aliumba mbalamwezi kuangazia usiku, na hiyo mbalamwezi pia ni kuangazia penzi letu Manywele. Kwa nini unataka kukusanya nyota kufunika nuru ya mapenzi yetu Manywele? Jaribu kunielewa basi, mwenzio nakupenda. Kila nikilala yani naona usingizi kabisa hauji, yani ndio maana nimeamua kuja kwako. Unajua Manywele ni kiasi gani ninavyokupenda.
Hujataka kulala wewe. Laiti ungekuwa umetaka kulala, ha? Ungepata usingizi. Mbona watu mziki unapigwa mziki mkubwa ule. Unapigwa ish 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 ish, lakini mtu anapata usingizi. Sema si wewe. Ah, wewe muongo wewe. Umesikia? Yaani wewe ni mwongo katika uongo, wewe ni muongo sana. Subiri tu nikukatishe tamaa. Maana nakuona unajishobokesha shobokesha, unaita shobo shobo. Sasa nikwambie hivi, mimi sikupendi. Mimi sikuhitaji na sikutaki. Hey.
Sawa, najua unipendi, lakini jaribu kunipa hata moyo wako hata kidogo tu.
Nini? Unasemaje? Wewe ni mpumbavu eh? Eh? Yaani nikukabidhi mimi moyo wangu afu mimi nabaki na nini? Unataka uniue ili uendelee kuishi hapa ukaishi na Kombo vizuri, si ndio?
Sasa
Toka hapa Manywele nini? Nani akupe moyo wewe?
Manywele, sijamaanisha hivyo ambavyo wewe unahisi nimemaanisha.
Wewe umemaanisha nini?
Nimemaanisha kwamba jaribu kunipa nafasi ya upendo wako kwangu hata mara moja tu, ujue na maana gani kwako mimi. Manywele, usinifanyie hivyo mwenzi.
Ngoja toka hapa maharage wewe. Mimi na moyo mmoja. Na moyo wangu huu nimeshamkabidhi Tami. Wewe hata nikikuchukua nitakuweka wapi?
Manywele, shida zote unazopata kwa Tami, kwa nini usije kwangu Manywele? Tami
Nini? Pumbavu wewe. Nani kakwambia Tami ananipa shida? Nani aliyekwambia Tami ananipa shida? Au kwa sababu siku umeniona kanisukuma kanipiga kibao? Afu kofi la mpenzi wa gari umi. Nikwambie, kofi la mpenzi aliumi. Alafu nikwambie kitu kimoja. Hivi sasa ni usiku. Umepita njiani kote huku. Je, wangekubaka au ungekutana na wachawi ungekuwaje mtoto wa watu wewe? Mbona unakuwa kelele?
Utaongea yote, lakini kwangu mimi ni mazuri. Bado msemo wangu utabaki ule ule, nakupenda.
Alafu wewe mwanamke, mbona unakuwa king'ang'anizi sana? Ukiambiwa kitu unakuwa sio mwelewa eh? Basi nikwambia sikupendi, lakini mimi hisia zangu zipo kwa Tami, sio wewe. Wewe kamfuate Kombo, Kombo anakupenda tena anakupenda kwa dhati sana, lakini sio mimi.
Sasa Manywele, Kombo anakujaje hapa? Sawa, mimi sikatai wewe kuwa na Tami, lakini na mimi nipe nafasi pia, kwa sababu nakuhitaji. Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Yaani nikikukosa wewe, hakuna kitu chochote kitakachoendelea katika maisha yangu.
Kwenda zako huko. Nakupa mbao, nakupa usinishike.
Alafu nikwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu usiku. Pumbavu wewe. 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 Sipendi. Sipendi. Mamu. Ile mara ya mwisho. Rudia tena.
Manywele, usiondoke kwanza.
Wewe unataka kuza kuficha? Nimekwambiaje? Pumbavu.
Manywele, subiria basi hata mara moja.
Unasemaje? Unasemaje? Hebu rudia tena. Nisubiri nini? Eh? Unataka nikuumize? Unataka nikuumize? Wewe. Leo sipo kwenye mashetani yangu. Ipo siku nikiwa kwenye mashetani yangu ninakuumiza. Pumbavu.
Manywele, Manywele, basi njoo tuongee.
Kama nilivyokueleza dadangu, naomba uzifikishe hisia zangu na imani atakuelewa. Na isitoshe wewe ni mwanamke mwenzie na ni rafiki yake pia, na imani atakuelewa. Nampenda sana Mariam.
Hivi wewe, yaani utakaa kila siku kujilizaliza wewe, kujilizaliza wewe kwa sababu ya mapenzi? Huyo Mariam ana nini? Ana butusi? Kwani mimi sio mwanamke?
Usizisemee hisia zangu, usiyahukumu maamuzi yangu ikiwa hujui sababu ya mimi iliyopelekea kumpenda Mariam. Unajua sababu gani mimi nampenda Mariam? Kwa nini unahukumu mapenzi yangu? Nampenda Mariam na hakuna kama Mariam, sijaona.
Hizo mesali zako hizo unazoniletea mimi, mimi sio hata mama. Upo? Mimi sio mamu. Hizo mesali zako za kujilizaliza hapa. Kwanza wewe unajikuta nani? Kwamba sherikani mapenzi ya Kihindi? Eh? Hayo mapenzi unaleta wewe sasa hivi. Yaani zilishapendwa. Zama za 50 na ngapi? 56. Unaleta 2021. Wewe wa wapi?
Mapenzi yangu ni zaidi ya Sharukani. Maumivu ninayopata ni zaidi ya Sharukani. Unajua kiasi gani moyo wangu unaumia? Unajua maumivu mangapi yamebeba? Unajua maumivu mangapi yamebebwa ndani ya moyo wangu? Furaha yangu ni Mariam, lakini Mariam hapendi kuniona mimi nikiwa na furaha. Mariam hapendi kuniona nikiwa na tabasamu. Nakuomba kaongee naye kiasi gani nampenda. Naumia kisa mapenzi.
Kwani hapa kijijini yani mzuri Mariam tu? Wengine hapo. Kwani mimi sifai? Hebu niangalie kwanza. Eh? Mtoto tipwa tipwa. Uoni? Wewe wa wapi wewe? Utakuwa mwisho mpaka lini kumlilia Mariam? Ana butusi mwenyewe yule. Eh?
Natambua wewe ni mzuri, lakini moyo wangu haupo kwako, hisia zangu hazipo kwako. Usitumie ndimu yako kuhukumu mapenzi yangu. Mapenzi yangu yaache. Maumivu niliyoyabeba nayajua mimi mwenyewe. Unajua kiasi gani naumia kuhusu Mariam? Nampenda.
Basi sawa. Wala hata ina shida. Mimi nitatoka hapa nitaenda kwa mamu, nitaenda kumwelekeza kila kitu. Na unajua misimamo yake. Kama akikataa, basi kama akikubali nitakuja kukupa majibu. Kwani wewe, huyo Mariam kakupa nini? Maana unamng'ang'ania au kukupa limbwata? Kwani uzuri anao peke yake? Mbona si wenyewe wazuri?
Sikumng'ang'ania tu, nitamganda kama ruba, imradi nihakikishe mpaka nampata.
Eh. Wewe sio bure wewe. Sio bure.
Siku zote anayekuchukia bila sababu, na imani ipo siku atanipenda. Yeye ndiyo udhaifu wa moyo wangu na yeye ndiyo furaha ya moyo wangu. Sijawahi kupenda na sitokaa tena kupenda zaidi ya Mariam.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Yaani sio kwamba nakuomba msamaha, lakini ni maumivu ya mapenzi. Wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani mapenzi yanauma. Hebu jaribu kufikiria mara mbili shoga yangu.
Sikia nikwambie. Unajua mapenzi ni kitu kidogo sana kama utakichukulia katika udogo. Na pia mapenzi ni kitu kikubwa sana kama ukikichukulia katika ukubwa.
Lakini Mariam, Hivi wewe unajua ni jinsi gani mwenzio anavyokupenda?
Ni kweli nalijua hilo. Na
Sasa kwa nini unamfanyia hivyo?
hisia zangu mimi haziko kwa Kombo, hisia zangu ziko kwa Manywele. Ila hisia za Kombo ziko kwangu. Na mimi sitaki kumdanganya, maana siku zote mtu huvuna kile ambacho amekipanda. Ipo siku na mimi atakuja kunikosa. Sijui unanielewa Leila.
Sasa kama mtu mnang'ang'ana hivyo, mimi nitaenda kumwambia nini sasa?
Lei, siku zote moyo una nafasi moja tu. Na mimi moyo wangu nafasi iliyopo ni ya Manywele peke yake. Huyo Kombo mimi kwake nitaenda kujidanganya na yeye pia kwangu atakuja kujidanganya, kwa sababu sina hisia na yeye hata siku moja.
Unajua sasa hivi itabidi uangalie mtu anayekupenda. Kama anakupenda Manywele na wewe unampenda, basi mpende wewe Manywele. Usitake leo unampenda huyu, kesho unampenda huyu, utakuja kuumia.
Unajua Leila, wewe hujawahi kupenda na nahisi haujui nini thamani ya mapenzi. Laiti ungekuwa unalijua hilo, nahisi hapa usingeongea huu upuuzi ambao unaongea. Na siku zote nitazidi kukwambia, naomba nenda ukajifunze hata nini maana ya kupenda. Nahisi utajua mimi namaanisha. Ila kitu kimoja na neno langu la mwisho nalotaka kukwambia Lei, nenda kamwambie simpendi, simuhitaji na simtaki katika maisha yangu.
Nakusikiliza, umenitoa huko wangu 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 mpaka hapa eh.
Ah, Tami. Unajua rafiki yangu, nikwambie tu kweli. Mimi sina wimbo mwingine wowote zaidi ya wimbo wangu ule ule wa kila siku, neno kukupenda. Kwani baya kukwambia mimi nakupenda?
Nisikilize nikwambie. Mapenzi siku zote ni hisia. Si ushanifahamu? Mimi sina hisia na wewe. Na yule uliyemuona ndio ana hisia na mimi, na mimi nina hisia na yeye. Kwa hiyo basi, tafadhali, sitaki unifuatilie. Sitaki unitingetinge njiani. Naomba uniache, mimi sikupendi. Nikwambie mara ngapi? Mwanaume gani unakuwa king'ang'anizi? Kaluba. Hey!
Tami, umeona leo? Nimeenda kidogo basi, nimenunua hadi shati ili nivae nije kwako ili sasa Tami unanicheka kati angali cheki nimenunua shati mpya.
Hem, geuka hivi.
Nimependeza?
Geuka tena.
Umeona?
Geuka tena.
Umeona? Umeona shati kwa zuri?
Rudi tena.
Umeona? Nzuri?
Kwa shati gani? Hii shati si wanavaa mama wajawazito wakiwa leba.
Wajawazito ile. Tami, matusi gani tena unanitukana?
Matusi nakwambia ukweli.
Ukweli wakati unanitukana matusi nguoni haya?
Angalia minywele chichimu imekaa kichaka kinachoungua. Midevu sasa. Kabla ya chachandu. Hii! Kifua kiangalie kile kama meza ya kamari. Puh, sikutaki.
Tami, eh? Mbona unifanya hivyo? Kosa nikwambia nakupenda. Mbona unaninyanyasa sana? Acha kuninyanyasa Tami. Kumbuka nakupenda.
Mapenzi yanalazimishwa. Nisikilize mwenyewe. Wewe sio chaguo langu. Na hata hapa kwenye moyo wangu haupo. Alafu ufute katika fikra zako kwamba ipo siku utakuwa na mimi. Angalizo, usije ukajaribu tena kuniita. Nitakachokuja kukufanya hautakaa unisahau.
Tami.
Alafu ushauri tu wa bure, kajifunze kuoga upo, kajifunze matumizi ya chanuo. Alafu hizi nywele, hizi ndevu zako hizi zilizokaa wangu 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 hazina ushirikiano, kajaribu kuzipunguza kidogo, huenda unaweza ukapata mwanamke mwingine.
Lakini Tami, naomba nikuulize swali.
Huo ni msaada
Sikiza kwa nikwambie Tami, kwani nywele ndo kupenda? Kwani kuoga ndo kupenda?
babu.
Upendo upo moyoni mwangu.
Muonekano unasaidia.
Muonekano nini lakini Tami? Kwani wenzangu na muonekano gani na mimi na muonekano gani?
Natembea na
Acha hizo bana, mimi nakupenda kweli.
sogea nikwambie kitu.
Sasa Tami.
Sikutaki na midevu yako.
Tami, sasa mambo gani haya tena Tami?
Angalia domo lake kama kipande cha chungwa.
Tami, acha masiara bwana Tami. Unajua masiara yako.
Usiniguse wala usiniguse. Baba, unataka kutibua mashetani yangu eh?
Sasa Tami, nakupenda Tami. Hebu jaribu kunielewa. Mimi mtoto mwanamke mwenzio.
Unavyonitesa hivyo inaonekana sio vizuri. Nakupenda Tami.
Usiniguse. Sikupendi baba. Mapenzi hisia, na mapenzi hutoka ndani ya moyo. Asikudanganye mtu, mapenzi yanakaa usoni. Moyo wangu haupo kwako. Una mtu ninayempenda na ninayemfikiria, ila sio wewe. Ukizingatia ushauri niliokupa utakusaidia, lakini ukiupuuza nakupa pole.
Tami, kwani unakuwa hivyo tena? Ukosa nini lakini? Tami! Tami!
Tambua moyo una nafasi moja, na hiyo nafasi sio ya kwako. Nadhani utajiuliza kwa nini nimekutamkia neno nakupenda. Kwa sababu maumivu ambayo wewe unapitia hata mimi napitia hayo hayo, na ndio maana nimeamua kuipoza nafsi yako au moyo wako kwa kukutamkia neno nakupenda. Endelea kujipa imani, ipo siku utaweza kuzikonvinsi hisia zangu kukupenda wewe, kwa sababu imani ndio kila kitu. Lakini kwa sasa sina hisia na wewe Kombo.
Najua una hisia na mimi, ila umelazimika kusema neno nakupenda. Kutoka chini ya ulimi wako tu. Ila acha nikuombe kitu kimoja, naomba nikukumbatie hata kidogo. Najua unipendi, ila naomba nikukumbatie.
Chochote utakachokisema kwangu ni sawa, lakini sina hisia na wewe. Kombo, acha nilazimike kusema nakupenda, lakini hisia zangu haziko kwako.
Masikio yangu yalitega kusikia neno moja tu kutoka kwako, neno nakupenda Kombo, na tayari umeshaliongea. Kama umeshaliongea, acha nijipe imani tu, ipo siku utanipenda. Acha niendelee kusubiri, acha nisubiri. Nakupenda, sitokata tamaa mapema, siwezi.